Anipenda. Yesu anipenda. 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 Ananipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Bwana wangu anipenda. Ananipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Najua anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Oh, anipenda. Ananipenda. Anipenda. Oh, anipenda. Oh, sifa ni nyingi. Sana. Wala siachi. Kuimba. Sifa ni nyingi. Sana. Wala siachi. Oh, kuimba. Yesu anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda. Bwana anipenda. Anipenda. Yesu anipenda. Anipenda sana. Anipenda sana. Anipenda.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Weka mikono yako kifuani. Sema: Baba Mungu wa mbingu na nchi,
Baba Mungu wa mbingu na nchi,
Mungu uliye mwema,
Mungu uliye mwema,
tumesimama tena mbele zako,
tumesimama tena mbele zako,
tunakushukuru kwa nafasi tena mpya kwetu,
tunakushukuru kwa nafasi tena mpya kwetu,
kama ulivyotujalia kutuleta tena mahali hapa.
Kama ulivyotujalia kutuleta tena mahali hapa.
Haikuwa rahisi
Haikuwa rahisi kufika hapa
kufika hapa juu ya mlima huu.
Juu ya mlima huu.
Tunakushukuru kwa nafasi
Tunakushukuru kwa nafasi.
Nakushukuru kwa kibali.
Tunakushukuru kwa kibali.
Asante Mungu
Asante Mungu
kwa ajili ya upendo ulioweka juu yetu.
kwa ajili ya upendo ulioweka juu yetu.
Umetuamsha salama,
Umetuamsha salama,
umetupa na nguvu ya kujia mahali hapa.
umetupa na nguvu ya kujia mahali hapa.
Asante kwa kutupa nafasi
Asante kwa kutupa nafasi
na kibali
na kibali
cha sisi kusimama mbele zako.
cha sisi kusimama mbele zako.
Umetulizia tuje,
Umetulizia tuje,
na leo tumekuja,
na leo tumekuja,
tumebeba na mizigo ya ndugu zetu
tumebeba na mizigo ya ndugu zetu
na mahitaji yao.
na mahitaji yao.
E Mungu,
Ee Mungu,
tupo zaidi ya hivi tumekuja.
tuko zaidi ya hivi tumekuja.
Tumekuja sisi pamoja na ndugu zetu
Tumekuja sisi pamoja na ndugu zetu na vizazi vyetu.
na vizazi vyetu. Tunakushukuru kwa ajili ya leo,
Tunakushukuru kwa ajili ya leo,
kwa kuwa ulitenga kwa ajili ya haya yote,
kwa kuwa ulitenga kwa ajili ya hayo yote,
na leo,
na leo,
na ndio maana tuko hapa.
na ndio maana tuko hapa.
E Bwana Mungu wangu,
Ee Bwana Mungu wangu,
Mungu uliye mwema,
Mungu uliye mwema,
acha haya yakawe mbele yako
acha haya yawe mbele yako
na ukatukumbuke leo.
na ukatukumbuke leo.
E Mungu,
Ee Mungu,
ninapokushukuru
ninapokushukuru
niwezeshe kwa neema ya nguvu zako,
niwezeshe kwa neema ya nguvu zako,
maana tumekuja kwa ajili ya niaba yao na sisi pia.
maana tumekuja kwa niaba yao na sisi pia.
Siku ya leo ya Ijumaa,
Siku ya leo ya Ijumaa, Ee Bwana,
e Bwana, uso wako kauelekeze mahali hapa,
uso wako ukauelekeze mahali hapa,
na sikio lako katege maombi yetu tunayosema mahali hapa,
sikio lako ukatege maombi yetu tunayosema mahali hapa,
na roho yako ikawepo mahali hapa.
na roho yako ikawepo mahali hapa.
Tunakuomba masaa haya,
Tunakuomba masaa haya,
hatuwezi bila wewe.
hatuwezi bila wewe.
E Mungu mtakatifu,
Ee Mungu mtakatifu,
tunasogea mbele zako,
tunasogea mbele zako.
naosha roho yangu,
Naosha roho yangu,
naosha nafsi yangu,
naosha nafsi yangu,
naosha mwili wangu.
naosha mwili wangu.
Naomba unitakase
Naomba unitakase
mawazo yangu,
mawazo yangu,
akili zangu,
akili zangu, ufahamu wangu.
fahamu wangu. Unijalie leo kuwa na maarifa ya kimbingu.
Unijalie leo kuwa na maarifa ya kimungu,
Uyatakase mawazo yangu,
uyatakase mawazo yangu,
takase fahamu na akili zangu,
utakase ufahamu na akili zangu,
nifanikishe kuelewa,
nifanikishe kuelewa,
kuwepo kwangu kukawe faida
kuwepo kwangu kukawe faida.
Ya Mungu Baba,
Ee Mungu Baba, Mungu uliye mwema,
Mungu uliye mwema, uniridhie
uniridhie
na unisikie.
na unisikie.
Haya ni kuombayo
Haya nikuombayo
ya kutoka ndani ya moyo wangu,
yanatoka ndani ya moyo wangu.
kaangalie safari nilikotoka hata kufika hapa,
Ukaangalie safari nilikotoka hadi kufika hapa,
Dhamira yangu ilivyo.
Ndiyo dhamira yangu ilivyo.
Kama unavyoona, e Bwana,
Kama unavyoona, e Bwana,
mahali nilikotoka mpaka nilipofika,
mahali nilipotoka na nilipofika,
usiache wema wako kuwa juu yangu,
usiache wema wako kuwa juu yangu,
unikumbuke, unitendee wema wako.
Unikumbuke, unitendee wema wako.
Natamani Bwana,
Natamani Bwana,
uone safari yangu nilikotokea,
uone safari yangu nilikotokea,
hata kuja mahali hapa.
Hata kuja mahali hapa.
Ni neema yako.
Ni neema yako.
Nakusihi napokushukuru,
Nakusihi na kushukuru, ee Bwana,
e Bwana, unisaidie
unisaidie
malengo niliyokujilia yatimie,
malengo niliyojilia yatimie,
mipango niliyonayo ifanyike.
Mipango niliyonayo ifanyike.
Nimetoka mbali kwa kuamini,
Nimetoka mbali kwa kuamini,
nimesadiki nitajitenga,
nimesadiki nitajitenga, nikasema naenda faragani na Bwana,
nikasema naenda faragani na Bwana, nikajifunza yale ambayo
nikajifunza yale ambayo
siwezi kuyapata kwenye halaiki,
siwezi kuyapata kwenye halaiki,
nami nimekuja mahali pa faragha,
nami nimekuja mahali pa faragha, nimeacha kila kitu, nimekujia wewe, Kaiangalie nia yangu.
nimeacha kila kitu, nimekujilia wewe, kaiangalie nia yangu. Bwana, niangalie na nitazame,
Bwana, niangalie unitazame.
Sina biashara yoyote ninayofanya huku,
Sina biashara yoyote ninayofanya huku,
wala kazi yoyote ninayojishughulisha nayo.
Wala kazi yoyote ninayojishughulisha nayo.
Zaidi nimekuja
Zaidi nimekuja kama ninavyojieleza,
kama ninavyojieleza, nimekuja faragani
nimekuja faragani
nipate kusema na wewe,
nipate kusema na wewe,
najihuzurisha kwako,
najihuzurisha kwako,
roho yangu iwe na thamani machoni pako,
roho yangu iwe na thamani machoni pako, na maombi yangu
na maombi yangu yawe na thamani masikioni mwako,
yawe na thamani masikioni pako.
Ukaone Bwana,
Ukaone Bwana,
ukanijilie kwa wakati huu,
ukanijilie kwa wakati huu.
Moyo wangu na kutumaini
Moyo wangu na kutumaini wewe peke yako, na kutegemea
wewe peke yako, na kutegemea Mungu uliye Mungu wa miungu yote,
Mungu uliye Mungu wa miungu yote.
Wewe una majibu makubwa
Wewe una majibu makubwa zaidi ya hivi niwazavyo, Unaweza kutenda zaidi.
zaidi ya hivi niwazavyo, waweza kutenda zaidi. Uone ninavyokutegemea.
Uone ninavyokutegemea.
Nimekuja hapa juu ya mlima huu,
Nimekuja hapa juu ya mlima huu, sina biashara yoyote ninayoifanya juu ya mlima huu, Bali nimejielekeza kwako.
sina biashara yoyote ninayoifanya juu ya mlima huu, bali nimejielekeza kwako. Unisikie
Unisikie ee Bwana, roho yangu, nafsi yangu na moyo wangu, jinsi nilivyojielekeza kwako, mawazo yangu ya mbele yako daima, ninakusihi nipate thamani na kibali machoni pako, ukanisikie maombi yangu haya ninayokuomba, ee Bwana wangu Yesu, Mwokozi wangu, ninakuomba usikie maombi yangu na kuita kwa sababu nakutegemea na kuamini Na kupenda.
ee Bwana, roho yangu, nafsi yangu na moyo wangu, jinsi nilivyojielekeza kwako, mawazo yangu ya mbele yako daima, ninakusihi nipate thamani na kibali machoni pako, kanisikie maombi yangu haya ninayokuomba, ee Bwana wangu Yesu, Mwokozi wangu, ninakuomba usikie maombi yangu na kuita kwa sababu nakutegemea na kuamini na kupenda. Wewe ni baba yangu, msaada wangu wa karibu,
Wewe ni baba yangu, msaada wangu wa karibu.
Na kuomba napokushukuru, anza nami, Unitie nguvu, nifanikiwe kuyatimiza yote yaliyonifanya niwepo hapa.
Nakuomba ninapokushukuru, anza nami, Unitie nguvu, nifanikiwe kuyatimiza yote yaliyonifanya niwepo hapa.
Ee Bwana, niongoze, nifanikiwe kuyatimiza yote yale ambayo yamenifanya nipandie mlima
Ee Bwana, niongoze, nifanikiwe kuyatimiza yote yale ambayo yamenifanya nipande mlima huu na kusafiria kufika hapa.
na kusafiria kufika hapa. Baba yangu, Mungu uliye mwema,
Baba yangu, Mungu uliye mwema, Mfalme wa wafalme, mwenye vyote, Bwana wa majeshi, nisikie, moyo wangu unakutumaini.
Mfalme wa wafalme, mwenye vyote, Bwana majeshi, nisikie, moyo wangu unakutumaini. Ee Bwana, na nafsi yangu inakuonea kiu, nisaidie.
Ee Bwana, nafsi yangu inakuonea kiu, Nisaidie.
Bwana wangu, nakuomba sana katika jina la Yesu.
Bwana wangu, nakuomba sana kwa jina la Yesu.
Mungu wangu uliye mwema, najiweka wakfu
Mungu wangu uliye mwema, najiweka wakfu kwako na kujikabidhi, najikabidhisha yote katika yangu niliyonayo kwenye moyo na kwenye akili na mawazo na kutambua ufahamu akili, najikabidhi kwako Mungu, najiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya ibada yote inayoendelea mahali hapa.
kwako na kujikabidhi, najikabidhisha yote katika yangu niliyonayo kwenye moyo na kwenye akili na mawazo na kutambua fahamu akili, najikabidhi kwako Mungu, najiweka wakfu kwa ajili ya ibada yote, kwa ya ibada yote inayoendelea mahali hapa. Bwana Yesu, nisaidie, nifurahi mbele zako.
Bwana Yesu, nisaidie, nifurahi mbele zako.
Mungu wangu, nipate rehema mbele zako na kibali, nikusifu, kutukuze, niuimbe uzuri wako, niuimbe uzuri wako, nitangaze matendo yako, nisifu sifa zako.
Mungu wangu, nipate rehema mbele zako na kibali, nikusifu, nikutukuze, niimbe uzuri wako, niuimbe uzuri wako, nitangaze matendo yako, nisifu sifa zako.
Bwana, unijalie hayo, usinipungukie, nipe na nguvu ndani yangu ya kufurahi, ya kuruka, ya kucheza na kushangilia, na kupiga vigelegele na namna yoyote, ili sifa zako zivume kila mahali.
Bwana, unijalie hayo, usinipungukie, nipe na nguvu ndani yangu ya kufurahi, ya kuruka, ya kucheza na kushangilia na kupiga vigelegele namna yoyote, ili sifa zako zivume kila mahali.
Baba, maombi haya naomba yaambatane na maombi ninayoyaomba masaa haya.
Baba, maombi haya naomba yaambatane na maombi nayoyaomba masaa haya.
Haya maneno yangu ni hali halisi ya mambo ninayoyatamani unitendee, nipate nafasi ya kusimama mbele zako.
Haya maneno yangu ni hali halisi ya mambo ninayoyatamani unitendee, nipate nafasi ya kusimama mbele zako.
E Mungu, natamani uone vile ninavyokupenda na vile ambavyo natamani niziinue sifa zako.
Ee Mungu, natamani nione vile ninavyokupenda na vile ambavyo natamani niziinue sifa zako.
Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Baba, naposogea mbele zako,
Ee Baba, naposogea mbele zako, naomba usinihesabie makosa yangu ya wakati huu, ya jana, wakati wa usiku, asubuhi na muda njiani nilipokuwa natembea, yamkini nimefanya makosa kwa kunung'unika au nimejiongelesha kwa siri ama nimesikika kutoka mdomoni mwangu naongea maneno yasiyofaa.
naomba usinihesabie makosa yangu ya wakati huu, ya jana, wakati wa usiku, asubuhi na muda njiani nilivyokuwa natembea, yamkini nimefanya makosa kwa kunung'unika au nimejiongelesha kwa siri ama nimesikika kutoka mdomoni mwangu nimeongea maneno yasiyofaa. Chochote nilichofanya kwa siri na kwa wazi, ninaomba unisamehe, unitakase, uniondolee makosa yangu niliyokosea mbele zako.
Chochote nilichofanya kwa siri na kwa wazi, naomba unisamehe, unitakase, uniondolee makosa yangu niliyokosea mbele zako.
E Mungu, nimekuwa katika kuongea nimekukosea, nimekuwa katika kuwaza nimekukosea.
Ee Mungu, nimekuwa katika kuongea nimekukosea, nimekuwa katika kuwaza nimekukosea.
Mungu wangu, sina pa kukimbilia pamoja na uovu wangu, nimefanya ujinga na upumbavu mbele zako, nisamehe.
Mungu wangu, sina pa kukimbilia pamoja na uovu wangu, nimefanya ujinga na upumbavu mbele zako. Nisamehe.
Naomba leo unitakase, e Mungu, nisaidie, mimi mtu wako, sina pa kwenda, kama unavyoniona, sina pa kwenda, kama unavyoniona, mimi sina pa kuelekea, hata ukiniacha nitabaki katika hali ngumu.
Naomba leo unitakase, Ee Mungu, nisaidie, mimi mtu wako, sina pa kwenda, unavyoniona, sina pa kwenda, kama unavyoniona, mimi sina pa kuelekea, hata ukiniacha nitabaki katika hali ngumu.
Nimekukimbilia wewe, nisiaibike kabisa.
Nimekukimbilia wewe, nisiaibike kabisa.
Nakuomba Mungu, nitakase, niondolee kiburi cha moyo wangu, nakusihi, ninashuka kwako, unisamehe, nashuka kwako, unitakase, nashuka, unirehemu, nashuka, uniondolee makosa, nashuka, uniondolee dhambi, nashuka, ufute uovu wangu, na kuomba Bwana, nimekukosea wewe peke yako, nakuomba Mungu,
Nakuomba Mungu, nitakase, uniondolee kiburi cha moyo wangu, nakusihi, ninashuka, unisamehe, nashuka, unitakase, nashuka, unirehemu, nashuka, uniondolee makosa, nashuka, uniondolee dhambi, nashuka, ufute uovu wangu, nakuomba Bwana, nimekukosea wewe peke yako, nakuomba Mungu, unifutie kila hatia iliyoandikwa juu ya makosa yangu.
unifutie kila hatia iliyoandikwa juu ya makosa yangu. E Mungu, tumekuja mbele zako,
Tumekuja mbele zako, tunakuomba, hatuhitaji kuwa watu wapumbavu mbele zako, kwa maana tumekuja ndugu zetu wanaamini wanatutegemea, tumebeba mizigo yao na wanajua tuko faraghani, mahali pa kuongea na wewe mambo ya siri.
tunakuomba, hatuhitaji kuwa watu wapumbavu mbele zako, kwa maana tumekuja na ndugu zetu wanaamini na wanatutegemea, tumebeba mizigo yao na wanajua tuko faraghani, mahali pa kuongea na wewe mambo ya siri. E Mungu, ninakuomba nisamehe, futa uovu wangu na makosa yangu yasiwe kitu cha kuzuilia maombi yetu na ya ndugu zetu tuliobeba.
Ee Mungu, nakuomba unisamehe, futa uovu wangu na makosa yangu yasiwe kitu cha kuzuilia maombi yetu na ya ndugu zetu tuliobeba.
Bwana, tufurahie watu wako.
Bwana, tufurahie watu wako.
E Bwana, tunakuomba sana, tutakase kwa damu ya Yesu, nasi pia tulipo tutakuwa safi kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, tunakuomba sana, tutakase kwa damu ya Yesu, nasi pia tutakuwa safi kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa ajili ya neema na rehema zako.
Asante Mungu kwa ajili ya neema na rehema zako.
Ninaamini na uona wokovu wako na ushindi kwa jina la Yesu.
Naamini nauona wokovu wako na ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama. Nguvu, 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 nguvu hiyo nguvu, hiyo nguvu, nguvu hiyo nguvu, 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 nguvu. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye nguvu. Amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, amejaa neema, hiyo hiyo neema, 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 neema. Neema, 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 neema. Neema, neema. Neema, neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema. Neema, neema. Neema, neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema, neema, neema. Neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Haleluya. Haleluya.
Leo ndiyo siku,
Ndiyo siku,
oh leo,
ndiyo siku Bwana amefanya, amefanya, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
Bwana amefanya, tufurahie, tushangilie.
Amen.
Leo ndiyo siku,
Ndiyo siku,
oh leo,
ndiyo siku Bwana amefanya, amefanya, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
Bwana amefanya, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu. Ndiyo siku, ndiyo siku Bwana kaifanya kwa ajili yetu, Bwana amefanya kwa ndugu zetu, Bwana kaifanya kwa ajili yetu, tufurahie, tushangilie. Amen. Leo ndiyo siku,
Ndiyo siku,
leo, leo,
ndiyo siku Bwana amefanya, amefanya, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
oh Bwana amefanya, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
Amen.
Ndiyo, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ah, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
ndiyo Bwana,
Amen.
ndiyo, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Bwana, ndiyo Bwana,
Amen.
ndiyo, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Bwana, ndiyo Bwana.
Amen.
Siku ya furaha ni lini?
Ni leo,
Wakati wa wokovu saa ngapi?
ni sasa, furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ya Siku ya uponyaji ni lini?
Ni leo,
Majira ya ukombozi saa ngapi?
ni sasa, kufurahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa
Seme
Mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu apewe aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu apewe aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Kweli utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Twakusifu Bwana Yesu, milele ndiwe Bwana. Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana. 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 Milele ndiye Bwana.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama.
Hakuna kama Jehova. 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 Hakuna kama Jehova.
Mwenye matendo makubwa. Mungu mwenye matendo.
Mwenye matendo makubwa. Mungu we, Mungu we, Matendo makuu. Mungu we, Mungu we, mwenye matendo makuu. Mungu we, Mungu we, mwenye matendo makuu. Mungu we, Mungu we, asikiaye maombi yangu niombapo Baba ananijibu dua zangu namwamini. Asikiaye maombi yangu niombapo Baba ananijibu. Yesu namwamini, Yesu namwamini, Yesu namwamini, Yesu namwamini, na mwingine. Yesu namwamini, Yesu namwamini, Yesu namwamini, Yesu namwamini, Yesu namwamini, sina mwingine. Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu mwingine. Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, Yesu nampenda, na mwingine.
Za Mungu kwa ajili ya leo. Ili tuweze kuomba kwa ajili ya ndugu zetu wote na wale ambao hawakudiriki kuandika, yamkini hawakupata nafasi ya kuandika, lakini mioyo yao imebebana pamoja nasi. Kwa namna hiyo, wako waliotoa sadaka zao kuambatanisha na kuja kwetu juu ya mlima huu. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie kujua maana halisi ya kuwepo kwetu hapa kwa niaba ya wengine, na ninaamini tunajua. Kwa muda huu tutaenda kujifunza umuhimu wa kumwombea mtu mwingine. Mtu yeyote anaweza kumwombea mtu mwingine, ana upendo wa uhalisi juu yake, na Mungu atakuwa yuko tayari kumtumia kufunua hata yale pengine huyo mtu asingeweza kuyaona yanapotaka kumjilia mabaya. Upendo haulazimishwi. Upendo ni namna ambavyo kubadili maisha kwa ajili ya mwingine. Upendo haupo kwa ajili yako, upendo upo kwa ajili ya mtu mwingine. Unabadili maisha ya kujipenda wewe, unaanza kuonyesha kumpenda mtu mwingine zaidi kwa kudiriki kumtamani naye afanikiwe. Na zaidi kitakachoonyesha ni vile utakavyokuwa na muda wa kutosha wa kumwombea na kumhudumia katika roho pasipo yeye kujua. Hatuwezi kuwa na nguvu ya kumwombea mtu mwingine kwa kusema ngoja tumwombee tu kama hatuonyeshi upendo juu ya mtu huyu. Ili maombi yawe na nguvu ni pale tutakapokuwa na uwezo wa kumpenda mtu huyo kabla sijamwombea. Ni wazi kwamba maombi yenye nguvu yote huwa yanaelekea mahali ambapo pamewekewa malengo halisi. Hapo ndipo Mungu anaweza kufanikisha jambo hilo. Maombi yatakuwa na maana pale tu yatapokuwa yameeleweka kwa huyo muombaji. Muombaji lazima awe na uwezo wa kutambua anachotaka kukifanya, na kitu hicho kiwe ni jambo ambalo tayari limekwisha kueleweka kwenye ufahamu wake. Hayaombwi maombi kwa sababu watu wengine wanaomba. Maombi yanaombwa kama mtu yule anafananishwa na anayekwenda vitani, hali amebeba silaha, anajua ni wapi anaelekea. Na hiyo silaha huwa haitumiki tu vyovyote mpaka itokee kwamba ni wapi ambapo adui amekaa, na kwa amri maalum ambayo inaamuliwa na hiyo kapteni wa kikosi. Kapteni wa kikosi ndiye mwenye kusema tuelekee upande huu, na tutakwenda hatua kadhaa kufikiria mahali ambapo wapo maadui zetu. Inatuhitaji sana kuwa katika hali halisi. Yamkini hao tunaenda kuombea ni watu waliotekwa, ni watu wapo kwenye mahali magumu, ni watu ambao biashara haziendi, ni watu wenye magonjwa, ni watu ambao wameelemewa na hali ngumu ambayo haiwezekaniki hata kutoka, yeye mwenyewe amekata tamaa.
Yamkini tunaenda kumwombea mtu aliyekata tamaa kabisa. Sasa tutamwokoaje aliyekata tamaa? Kwa sababu kukata tamaa ni mahali ambapo ameshikwa, yupo katika hali ya mateka, haoni mwokozi. Sasa kama hatuonyeshi upendo, hatutaweza kujitoa kwa nia thabiti kumtoa mtu wa aina kama hii. Kumbuka, kwenye kila jambo ambalo unataka kulichukua kwa ajili ya mtu mwingine atoke kwenye mateka, huwa hapawi rahisi kupitika kwenda kwenye eneo hilo. Ingekuwa ni rahisi, hata mwenyewe angeweza kutoka, lakini kama imeshindikana kutoka, ujue mahali aliposhikwa ni mahali pagumu, panahitaji akili sana na ufanisi wa juu na kwa namna bidii sana, kwa kujitoa bila kuogopa. Utatumia njia gani, madamu unaelewa unaelekea wapi. Amen.
Amen.
Maombi pekee yenye mafanikio ni yenye malengo na kutimiza malengo yatakoleta matokeo ya maendeleo ya kile ulichokifanya. Usijitoe mahali pakubwa pa kufanya jambo hali hujaweka malengo, hayawezi kufanikiwa, utapoteza nguvu bure. Hatuhitaji kupoteza nguvu bure bila kujua ni nini, na ndio maana wazi imempasa kila mtu tujue kilichoko anachotaka kwa Mungu, na ndio maana ya kuandika ili yaonekane. Hatuwezi kuomba bila kupitia kuangalia. Ina maana nitayaangalia yote yale ambayo yako katika hali ya maisha yao na mambo anayopitia, ingawa ni machache, lakini katika machache Bwana atafanya kumwokoa, mengine yataisha.
Amen.
Naamini Bwana atawafanyia hivyo tukiomba kwa bidii. Katika sura ile ya waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 15 mpaka wa 16. Lakini sana nilikuwa napendelea sana mstari wa 16. Huo twaweza kuangalia zaidi kwa nguvu nyingi, lakini ule wa 15 ni mzuri kwa sababu ndio unakupa mwanzo mzuri wa kuelewa nini maana kuomba kwa njia mwingine. Neno la Mungu linasema wazi, linasema hivi: mtu wa kwenu hawezi, awaite wazee, na wazee watampaka mafuta, na kule kuomba kwao kwa imani ile walionayo kutamwokoa mtu yule. Hata kama angekuwa na dhambi kiasi gani kikubwa, atasamehewa. Kwa kuomba kwake kwa mwenye haki kwafaa sana aombe kwa bidii. Bidii sio kwa ajili ya kuomba bidii hujui, unaomba kwa sababu unajua ni nini kinamsumbua huyo mtu. Na haya maombi hatuombi kwa ajili ya wagonjwa tu, ni pamoja na mambo mengi yanayowapasa wanadamu wafungulie kwayo, wawe na furaha, wawe huru, waweze kuwa na hali fulani ya kuishi maisha mapya. Unahisi kwa mkusanyiko huu kila mtu angekuwa na mali, kulikuwa na haja ya kukodisha basi? Ina maana tungeambizana kila mmoja wetu wa milioni 10, milioni 10, milioni 10, kwa watu kadhaa tu tunanunua basi nzuri kabisa ya kusafiria. Lakini saa hii huwezi ukawaambia, kwa sababu maisha ya watu bado yako katika vifungo. Hawana kitu ambacho kinaweza wapelekea wakawa na milioni 10 ya kutoa kununua kitu ambacho kitakuwa cha ushirika. Kwa hiyo kunatupasa tumwombe Mungu siku zote atuneemeshe. Wakati mwingine utakaokuja tuwe tayari hata kufanya vitu vyetu wenyewe bila kutegemea vitu vya watu wengine.
Amen.
Lakini mambo haya hayawezekani isipokuwa kwa kutambua namna gani uombe ili yatokee hayo. Sawa sawa na Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema mnaomba mpate kwa sababu mnavyoomba mnaomba vibaya, na mnavyoomba mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu, unaweka ubinafsi baada ya kusema na mimi nikifanikiwa nitamuinua na yule. Sasa Mungu anakuwa ajibu kwa sababu anakuona kabisa malengo yako mabaya. Unataka upate alafu watumbue wengine, unataka upate alafu ulinge navyo, unataka upate alafu uanze kusumbua wengine wakusujudie. Ndipo Mungu anajikuta anakataa kutoa vitu hivyo vya namna hiyo. Lakini kama tutaomba kwa sauti kuu, kwa malengo kwamba vikufaidishe wewe pamoja na watu wengine. Ni matokeo wazi, lazima hayo mambo yatokee. Basi Mungu katika ahadi zake anasemaje? Tazama, katika kukubariki nimekubariki, na katika kuzidisha nimekuzidisha. Katika wewe watu wengine nao watabarikiwa. Ingekuwa Mungu binafsi angesema nakubariki wewe na katika kuzidisha na kuzidisha kwa mtoto wako peke yake. Akasema na mataifa nayo yatabarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo kubarikiwa kwa Abrahamu ilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Amen. Kwa hiyo unapoomba lazima ujue unachoomba. Mungu je, amekuweka kwa ajili ya wewe binafsi peke yako? Hapana. Mungu malengo yake ni kwa ajili mmoja, kwa ajili ya wengine wote. Na ndio maana tunapochukua mzigo wa kuombea watu wengine, uombe kama wewe unavyohitaji. Vile unavyohitaji ndivyo ambavyo uombe na kwa mwingine, ili na yeye apate sawasawa kama ambavyo unatakiwa kupata na wewe sawasawa. Na hayo ni muhimu kuwa nayo kwenye akili na ufahamu wako. Usiyaweke katika hali tu ya kujisahau au kuwa katika hali ya kusema hajanihusu. Hapana. Mungu anapenda kabisa watu wawe pamoja katika umoja mmoja. Hata kama unaishi nyumbani kwako. Mungu akupe neema, na neema hiyo isiwe kwa ajili yako tu, na kwa wengine pia. Amen.
Amen.
Lakini kumbuke kwenye kila jambo lazima kuwe na kiasi. Ninaposema kiasi, ufahamu wako ujue mipaka ya mwisho wako. Yanawaingia.
Amen.
Biblia andika, sema kwa kila jambo lazima uwe na kiasi. Andika. Na ujue mipaka yako mahali unapoishia. Tena maandiko yanathibitisha kwamba mmoja anaweza kupiga elfu, lakini wakiwa wawili 10,000. Mungu anathibitisha ya kwamba kumbe kuwa kama mwenyewe mwenyewe unaweza ukapigwa, lakini mkiwa wengi mwaweza kupiga zaidi ya elfu. Mahali pengine anasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wakija kukukamata ukiwa wawili, huyu ataweza kukusaidia kumshinda mwingine. Amen.
Amen.
Sasa Mungu mpango wake si katika hali ya ubinafsi, yupo katika hali ya kuwa na jumuiya, yani wingi. Amen.
Amen.
Tena mahali pengine anasema na huu ndio ujasiri tulionao. Asemi na huu ndio ujasiri alionao, anasema na huu ujasiri ndio tulionao. Hii ni jumuiya ya kwamba tukimwomba Mungu tuamini ya kwamba yamekuwa yetu. Bwana tena anasema tena mahali pengine, ombeni nanyi mtapewa. Hajasema omba na utapewa, ombeni nanyi mtapewa. Hii ni jumuiya. Kwa tunapoombea na wengine tunasababisha tupewe sote, sio upewe wewe, tupewe sote. Ndio maana ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Hajasema tafuta na utaona, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye, hapo ndo ameweka sasa, hupewa. Lakini mwanzo lazima waombe watu. Kwa hiyo tunapoomba, kwa hiyo anaanza kupewa mmoja, mwingine, mwingine, na kila bishaye hufunguliwa. Ndio pale wamebisha wengi, alafu na mwingine anapata nafasi na yeye kufunguliwa. Haleluya.
Kwa hiyo mlango wa kwanza, hatua ya kwanza ni ule upendo ambao hauhitaji kufanya uwe ndani yako peke yako. Upendo usababishwe na kwa mwingine, ndipo naye mwingine atasababisha upendo wake kwako. Hapo ndipo pendo la Mungu litakaa ndani yetu kikamilifu. Amen. Amen. Kwa tunapochukua jukumu la kuomba ni hali halisi ya maumivu yale yuko nayo yule, kuyabeba na kuona ni sehemu ya wewe nawe anavyoumia nawe ndivyo ambavyo anavyoumia yeye. Unafikiri ni vizuri, unaenda kwenye familia yako unakuta iko vibaya, yaani inaumiza moyo, unasema sijui itakuwaje. Alafu mmoja anakucheka anasema, hey, familia yenu wamekuwa hivyo. Sijui kama inakuwa inalipa moyoni, unasikia moyo unapasuka vipande kwamba huyu mwache, kwa sababu ingekuwa yake yayo isingesema hivi. Na ndio maana tunapojifunza tujifunze kuzuia ulimi, usiongee vitu ambavyo unaona mwenzio anapitia, unaona vyepesi, wakihamishia kwako vitakuwaje? Kwa mwenzi unavyoona vyepesi, unaweza ukaongea na ukawatangaza na watu kawaambia hivi, vikibebwa sasa, Mungu anasema leo haya namuondolea huyu nakuletea wewe. Kama siku ile ya Gehazi alivyoambiwa, hey, ukoma wa Naamani unarudi kwako. Ulivyorudi kwa Naamani kwa Gehazi, unafikiri alijisikiaje Gehazi? Alikuwa anausikia ukoma tu ukoje, ulivyoingia mwilini mwake naona alisema ye, kumbe ndio ukoma unaumiza hivi. Kwa hiyo usiwe na mawazo mabaya kwa ajili ya mwingine. Acha kujisahaulisha. Mambo yanayokufanya uchukulie kawaida ni vile unavyojisahau kwamba wewe nawe ni miongoni mwa watu ambao yanaweza kukukuta majanga. Kwa ni muhimu kusimama kwa ajili ya kumhurumia mwingine. Maana walimuuliza Yesu akawauliza watu, hivi ni nani aliyemhurumia zaidi? Akasema ni yule aliyemhurumia zaidi. Maana alimuuliza ni yupi sasa alikuwa jirani yake? Akasema ni yule aliyemhurumia zaidi. Usipende vilivyofanyika viwe vyako. Tafuta namna vinavyofanyikaga, ukiviona kwa kuvipata, ndipo utajifunza kwamba hakuna kitu kinapatikana kirahisi, isipokuwa kwa kukitabikia na kukitendea katika hali nzuri ya uangalifu wako. Amen. Imeandikwaje? Usichoke kutenda mema, utavuna usipozimia moyo. Mwingine ndio sema mbona tufunulii vitabu yameandikwa wapi? Yameandikwa kwenye kitabu, kila mahali yapo. Haya anasema yako kwenye vitabu, sawa? Kwenye vitabu vya Injili, kwenye Mhubiri, viko kila mahali, sawa sawa. Tutaanza, mbona tufunulii maandiko? Na wafunulia yako kwenye maandiko hayo. Na kama unataka usome, nitakupa baadaye vifungu kasome. Ila sasa hivi sikiliza ninachoongea, andika kama unavyosikia. Hayo kama utakuwa na kazi nayo wewe ukawafundishe wengine. Alafu kaona angalia ulivyofundisha yeye anastawi vipi. Maana kuna sasa unaandika alafu utaenda kuyatupa ndani. Ukitoka hapo kawape wengine hayo, kawafundishe wewe kama utakuwa na kazi nayo, kawape maarifa hayo. Alafu kawa unamwangalia baada ya kumpa maarifa amefika wapi yeye. Umenielewa vizuri eh? Maana najua unaweza ukaandika alafu kule ukatupa vunguni, ukawa na shughuli nyingi, alafu shughuli unazozitafuta zote unazozitafuta umezivundika chini, alafu unaanza kuzitafuta. Mungu nisaidie. Atakusaidia kwenye nini? Kwenye vitu ambavyo tayari amekwambia umevificha, umevitupa chini, unatafuta kitu gani kingine?
Kukawe na mrejeo wa kurejea. Kile unachokuta bado akijawa, unasema tuliambiwa nini tukiwa mlimani, na namna kwenda tunakwendaje? Kwa unarejea, okay, hapa nilikuwa nani, unarudi hatua nyuma, unaanza kuanzisha hapo mpaka utaanza kuona utukufu wa Mungu unajidhihirisha kwako. Amen. Mungu akakupe maarifa. Tunaoenda kuombea wengine, unaweza kukuta ni watu ambao siku nyingi shetani alishawachukuaga wako naye, ili unavyoona unatembea unaona kabisa ni mtu, lakini siku nyingi hayupo duniani. Tunajua kwenye miili yetu tuna vitu vitatu zaidi. Tuna roho, tuna nafsi pamoja na mwili. Mwili kama huu shetani hana kazi nao. Shetani ana kazi na vitu vilivyo ndani ya mtu vyenye nguvu ambavyo vina thamani. Kama unavyoona mlima huyu, mtu anaweza kawa hana kazi na mlima, lakini ana kazi vilivyo ndani ya mlima chini yake. Wakiwa na kazi na yaliyo mlimani, labda kwa ajili ya vifusi tu kwenda kutupia tupia barabarani na nini, lakini kama imegundulikana na madini huu, watu au huwa wataujali, watakuwa na utupia mbali, wanataka vile vilivyo ndani chini. Ndivyo alivyo mwanadamu. Anapokuja shetani kuchukua, anaweza kuchimbua akaliacha limwili, akachukua nafsi ya mtu akaondoka naye. Kwa sababu mtu anaweza kugawanyika hata zaidi ya mara saba kwa kuonekana au kwa kutokuonekana. Si unajua mwili wa mwanadamu ni roho, na ile roho yaweza kutoka hapa ikaondoka ikaenda sehemu nyingine, na hata hapa nikawepo hapa na sehemu nyingine nikawepo. Yaani unaweza nikawa hapa nikawafundisha na kule naendelea kufundisha sehemu nyingine. Utasema inawezekanaje? Inawezekana. Kwani hapa si tuko tunajifunza kuhusu Mungu? Unafikiri pale wajifunze? Kule Mungu hayupo? Hapa? Kule? Sasa amejigawanya mara ngapi? Ni zaidi. Sasa ndio usome Mwanzo pale. Anasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Aha. Sasa kama Mungu amejiweka kwetu kikamilifu, itashindikanaje sisi kufanania na vile ambavyo yeye anaishi? Ila sasa utaanza kuwaza, oh, mimi nina nyama, yeye hana nyama. Aliumba nyama asijue. Ukitaka kujua unaweza ukawepo hapa vikawa vingi kichwani vinaongea, unasafiri katika hali ya kuangalia vitu vyako, nguo zako, vitu gani uko hapa. Hii inamaanisha okay, unaweza ukajigawanya katika mambo mengi. Kitu kingine cha kumaanisha, tunaweza tukawa tunasikia hapa, tunasikia na mambo mengine zaidi. Utasikia sauti ya Mungu, utasikia upepo, utasikia vindege vinalia, lakini vyote vinaingia kichwani mwako na vyote unavichanganua kutambua ni sauti gani, sauti gani. Lakini uko kwa wakati bado unasikiliza neno la Mungu. Tumepewa nguvu katika hali halisi ya kila jambo kwamba sisi hatuishi katika kitu kimoja, tupo zaidi ya kitu kimoja, na zaidi ya yote tunaweza kusafiri kwa mawimbi kwenye namna tofauti tofauti, kwa nguvu ile ile inayotenda kazi ndani yetu ambayo Mungu alituwekea. Kwa hiyo sasa tunapochukua majukumu ya kwanza kusema na ndugu zetu wakombolewe, wako waliopelekwa makaburini wamezikwa kabisa nafsi zao, wako wengine wameamuliwa kwamba waishi duniani wasiyaone mema ya Mungu walioandikiwa kwenye maisha yao, vimewekwa viapo. Uliwahi kusikia mtu anasema wamemsiliba harufu mbaya, kila anapotokea watu wasimpokee? Mbona hisi uongo? Ukimwangalia unaona mbona haonekani, wamemsiliba, lakini kiukweli akitokea hakuna mtu anamwangalia na kumtamani. Akitaka kufanya kitu wanamkatalia, mwingine anakuja anapewa, anajiuliza mi kwa nini na mikosi gani? Watu kama hao unafikiri wanatokaje? Lazima tusimame kwa zamu tuwaombee. Na kanisani mwenu wapo, Nyumbani kwenu wapo, kila ambapo unaona ni ndugu zako wapo. Kwa jukumu la kuingia katika hali ya kuomba maombi kwa sala na dua na kwa maombi mazito ya kuzamiria kwenda mpaka kwenye kiini ni ya sisi ambao tumepata neema kusimama mbele za Mungu tukiwa faragani. Maana hapa tumeelekeza mioyo yetu yote hapa, hatuwazi chochote. Na kama yuko mtu anawaza chochote kwamba jua liende haraka, haliwezi kwenda haraka mpaka mambo yote yatimie. Amen. Wala aliende. Na kama unawaza kwamba nikifika haraka tukafungulie jioni uji, unaweza ukajikuta uji usiive siku hiyo. Wanachochea haziivi kwa sababu ulikuwa na mawazo mabaya saa ile. Mungu anataka wafungue watu wake. Amen. Kwa hiyo hapa kaza moyo, ujue kazi moja hapa ni kwenda kwa ajili ya kuwakomboa wenzetu kwenye mahali walipofungwa.
Amen.
Tutaondoka katika roho na tutaomba katika roho na tutavaa silaha katika roho. Imeandikwa hivyo, eh? Anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Muvae silaha zote za Mungu mpate kuzipinga nini? Hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu hakupo katika hali ya damu na nyama, bali vipo katika hali ya nini? Ya roho. Katika hapo amesema tusimame sasa kwa imani, tuvae silaha zote zile ambazo za kutukinga, ngao, chepeo, mukuki, sijui diriri na vifaa vingi. Tukisha kutimiza hayo, tusimame sasa. Amen.
Amen.
Ni Efeso 6 hiyo, lakini usisome, sijasema muandike. Nimesema hiyo nitawapa baadaye kama mtayahitaji, lakini waandike kama ilivyo, kwa sababu kuvaa silaha ndo hali ambayo Mungu anataka uwe. Sasa mwingine anasema kuvaa silaha pengine niende nikachukue mabuti nivae. Ni kuwa kamilifu katika imani thabiti, mwenye moyo safi ambaye anaweza kusimama, roho za kumzuru zisimsogelee kwa sababu anakuwa amezungukwa na moto. Lakini kama tutakwenda hatuna silaha, silaha ya ukweli ni ule utakatifu wa ndani wa moyo wako usiokuwa na mawaa. Lakini kukiwa na mawaa, tunapolipua ujue na utatoka, utaanza kusema mara mguu hauendi vizuri, mara kiuno, mara tumbo zimerudi, mishale imekurudi, kwa sababu hukuwa katika hali sahihi. Na ndio maana katika hali kama hii, siku kama ya leo, takasa vizuri moyo wako, na kama mlijua mngelikumbuka asubuhi tulianza na nini kabla tujaweza kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka muwe vizuri, muwe thabiti, kwa sababu siku ya leo ni kazi kubwa sana kuliko siku ile ya jana tulikuwa tunaomba na juzi. Vya leo ni vigumu kwa sababu walivyo navyo hujui bado ni nini, na aliyemteka hujui ana nguvu kiasi gani. Nimesema kabla hujaenda vitani, piga kwanza hesabu. Kama una jeshi la watu 2000, mwenzio na jeshi la watu 10,000, jipange vizuri. Imeandikwa hivi. Mwingine atachukulia iko rahisi. Nakwambia hamnaga rahisi. Mimi usiweke, nimeshuhudiwa na mambo mengi na Bwana, na najua mambo ya rohoni kuliko vile watu wengine wanachukuliaga rahisi kikawaida. Wewe utaumia, kijiendeendea utaumia. Lazima utambue nguvu iliyoko ambayo utakwenda kukabiliana nayo. Wengine kwa wachawi waliofunga ni wachawi kabisa. Yeye kijana aliyefungwa hajafanya chochote na hana jihusisi na uchawi, lakini walivyomuona kama hayupo kwenye mfumo wao, waliamua kumfungia milango ya njia zake. Sasa waliomfunga ni ndugu zake. Kutendaje kutoa kwa ndugu zake nguvu ya kumtoa mtu huyu? Lazima uwe komando katika roho, uweze kupenya kila mahali ambapo pako na wao wamejisitiri, wamejizingira, uweze kuzivunja ngome zao na uingie uweze kutoa hiyo nafsi, na huyo mtu aanze kusikia maisha yake kuwa na furaha. Amen.